Kifo kingine tena, ladies and gentlemen, cha msichana wa umri wa miaka 21, msichana ambaye alikuwa ni a third year student kwa jina Mercy Wanjiru. Huyu Mercy Wanjiru, ladies and gentlemen, alikuwa anasomea University of Nairobi. Unaona, huyu msichana alipotea on Friday March. Huyu msichana inasemekana mara ya mwisho kuonekana alionekana na walevi wenzake, walevi, unaona, around Koja Road, Nairobi CBD, unaona, masaa ya saa 5:30 ya usiku, unaona. Huyu msichana inasemekana alikuwa kwa company ya marafiki zake. Marafiki zake walikuwa wameenda kudunda kwa kilabu, alafu huyu msichana akachukua pombe mingi, yani akakunywa pombe mingi sana, akalewa na akaget out of hand hadi marafiki zake wakashindwa kukaa na yeye. So waliamua kumbukia Bolt, Bolt yenye ilikuwa inafaa kumpeleka kwake ama kwao Githurai, unaona. Sasa naye shida inakujia hapa guys. Huyu msichana guys amepatikana akiwa amekufa City Mortuary. Na vile sasa ilifika mpaka huyu msichana akakufa, ndio sasa hatujui. Lakini yule dereva wa Bolt mwenye ambaye alipewa huyu msichana hampeleke, anasema hata yeye kwa hiyo gari guys, huyu msichana alikuwa out of control, unaona. So aliinsist ashukishwe gari, na unaona ilikuwa ni usiku. So huyu msichana alisema ashukishwe around TRM, unaona, ambapo baadaye amesema huyu msichana alisimamisha gari kwa roundabout kwa barabara. So hapo ndio mahali huyu msichana alishukia. Na sasa baada ya huyu msichana kushukia, hapo ndio msichana sasa alitoweka. Wamekuwa wakimtafuta sana, hata kuna posta wazazi wake walikuwa wameweka kwa media wakisema ya kwamba wanatafuta mtoto wao wa umri wa miaka 21, na siku ya mwisho yenye alionekana alikuwa amevalia blue jeans na grey top, na huyu msichana alikuwa na bandana ya red kwa kichwa, unaona. Na wakasema vizuri kabisa kabisa ako na urefu wa futi 5.5 na alikuwa na kilo 90, unaona, alikuwa na kilo 90. So kama kuna mtu yoyote mwenye ataweza kumpata, tafadhali ajulishe familia, na walikuwa wameweka mpaka namba za simu, unaona. So baada ya hii posta kuzunguka, wale watu ambao walikufa around that time wameweza kufanya investigation, wakafanya investigation na hiyo mwili ikapatikana wapi? Ikapatikana City Mortuary na hiyo description, unaona. So wenye waliletewa hiyo mwili wanasema mwili ilipatikana car wash, unaona, car wash guys, car wash, car wash. For those people ambao mumekuwa mkiishi Thika Road, car wash ukitoka roundabout ya Roysambu wakati unaelekea Thika, kuna mteremko inakuanga pale sharp. Hiyo mteremko guys, ukiteremka nayo utapata daraja fulani hapo hivyo ya footbridge, unaona hapo kuna stage. Hiyo area ndio inaitwa car wash. Sasa huyu msichana familia yake inajiuliza kama alidropiwa roundabout ya Roysambu, alipatikanaje car wash kama ameuliwa na gari? Juu inasemekana alifyekwa na gari hapo hivyo kwa highway na akakufa, unaona. Ladies and gentlemen, sasa kitu chenye ambacho kazini yake kwa jina Daniel Karanja anashangaa itakuwaje mtu ashukishiwe huko juu na aende afyekewe na gari huko chini? Huyu msichana kwani ni nini ilikuwa shida? Unaona, huyu msichana wanasema huenda ikawa labda marafiki zake wenye walikuwa na yeye kuna kitu wanaficha, labda walimuua na wakamrusha kwa highway. Tumeona vitu mingi sana kama hizi zikifanyika. Brian Chira pia alikufa na kifo kama hii pia tumeweza kuona pia juzi kuna msichana amezikwa tu hapa juzi juzi, msichana kwa jina Liz Kamene ama zaidi ukipenda Kamba Icon. Huyu msichana pia yeye mwenyewe aliweza kuuliwa, alifyekwa na gari Gari ambayo ilimkata mguu, unaona. Sasa tena huyu msichana mwingine tena, ona msichana ambaye alikuwa with full of life, msichana amesoma kwa university, alikuwa amesoma, sasa hivi alikuwa third year, alafu imagine anakufa tu just like that, unaona. Kwa hivyo sasa guys, familia yake inaomba polisi waweze kufanya investigation, ijulikane kama ni ukweli huyu msichana alikufa sababu ya ulevi ama aliuliwa na wenzake, kwa sababu hauwezi niambia wewe umeenda kudunda na marafiki zako, umeget out of hand, mtu mwenye amelewa kupindukia mpaka hata ameshindwa kujielewa, ameshindwa kujicontrol, hauwezi ukambukia Bolt, huwezi ukambukia tu Bolt namna hii ati Bolt impeleke, unaona. Lazima akuwe na mtu mwenye atasaidia huyo dereva, kwa sababu huwezi beba mtu kwa gari nyuma. What if huyo mtu atatoka aanze kukunyonga? Huyo mtu what if ataanza kukunyonga? What if huyo mtu ataanza kukunyonga? Na unajua guys, wacha nikwambie, kuna ugonjwa fulani inaitwangwa malaria kuu, ile malaria kubwa ile, kwa kikwetu tunaisemanga nini, malaria manene. Unaona ile malaria kubwa inakujanga, inakuonyesha ni kama dunia inachomeka, unaona ni kama uko jehanamu, unaona ni kama sasa dunia inaisha, unasikia tarumbeta, unasikia kila mahali kuna waka moto, unasikia joto kwa mwili, unaona. Hii ugonjwa inaweza kukujia my friend, unakimbia na hujui unaenda wapi. Watu wanashindwa, huyu mtu anakimbia nini? Wewe ndio unajua chenye kinakukimbiza, lakini wale watu wenye wako surround you hawajui ni nini chenye unapitia ama ni yapi yanakusibu, unaona. Kwa hivyo hawa wasichana kama ni ukweli walipeana msichana kwa Uber, msichana mwenye ako kwa hiyo condition, walikosea, unaona, walikosea kabisa, kwa sababu huyo dereva guys hata alichanganyikiwa. Alafu unaona yeye mwenyewe anaona kabisa huyo msichana hayuko sawa na amerequest ashukishwe, na yeye akamshukisha, na ni usiku wa manane na ni msichana, na hii karne yenye tuko, karne ya watu kuuliwa tu ovyo ovyo guys, unawachilia mtoto wa mtu usiku kwa giza. Hata labda huyu msichana labda pia wakati aliwekwa kwa gari labda alichanganyikiwa, labda hata dereva alikuwa anamuuliza unaenda wapi, hata hajui mahali anaenda. Unajua sometimes guys, kuna ulevi tu ingine ama kuna ugonjwa ingine inaweza kukushika hata memory ipotee. So imagine wewe kama dereva uko na mtu kwa gari na hakuambii ni wapi anaenda, amesahau. Yeye anasema tu twende tu, twende tu, twende tu. Wewe unaenda tu, twende tu, na mafuta inaisha. Na hata hujui kama huyu mtu atakulipa ama hatakulipa, unaona? So guys, hizo ndio news ambazo sasa hivi tumeweza kupatana nazo. Ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, msichana kama huyu tu kuweza kukufa tu namna hiyo, unaona. Nimeona mpaka madereva wengi pale hivyo wameweza kucomment pale. One of the drivers nimeona story yake mahali amecomment, anasema ya kwamba hata yeye before ashawahi kuwa na kesi kama hii, alipewangwa msichana apeleke Kikuyu, unaona, na wakaconnect na boyfriend wake. Lakini sasa shida yenye iko hapa ni moja. On the way to Kikuyu, huyu msichana alileta shida, akaleta shida kidogo, gari ikasimama, akafungua mlango na akakimbia towards sijui wapi. Sasa huyu dereva naye ako kwa gari, hauwezi fuata mtu usiku guys, usiku wa manane watu wanaweza kukususpect ya kwamba wewe ni mbakaji, unaona. Sasa huyu jamaa yeye aliamua tu kuendesha gari hadi Kikuyu, akaenda akaripoti. Akaenda akaripoti, unaona. Lakini kwa sababu uzuri huyu dereva mwenye alikuwa amebuku hiyo gari alikuwa ni boyfriend wake, so waliweza kucommunicate, akamuelezea, akamwambia huyu msichana alishukia mahali fulani, na mimi hiyo pass yake, yani ile kibeti yake ameacha kwa gari na simu kila kitu. So huyu jamaa akapeleka hiyo pass kwa police station ya Kikuyu, unaona. Alafu wakapatana na huyo boyfriend, wakaenda mpaka mahali penye huyu msichana alishukia, wakafanya search hiyo area nini nini, ndio wakapata huyo msichana kumbe ameokolewa na familia moja pale, unaona. So wakaenda mpaka police station, huyo jamaa wakakuwa thanked, akaambiwa asante sana, umefanya kitu mzuri, na huyo jamaa akalipa pesa zenye ambazo sasa huyo jamaa alikuwa anafaa kulipwa baada ya kufanya kazi, unaona. Kwa hivyo kama hii kesi inakaa similar na ya huyo, alafu sasa unaona huyu dereva yeye anaacha tu mtu kwa barabara guys, na ana disappear bila kuripoti. Ladies and gentlemen guys, hapo kuna shida. Alafu pia marafiki zake pia baada ya kupeana huyu msichana kwa gari ama kwa Bolt ama kwa taxi, wanafaa kukuwa mstari wa mbele, waende police station waandikishe statement, waelezee vizuri, kwa sababu hauwezi niambia guys, wewe utapeana mtu mlevi, mtu mwenye ajielewi kwa mtu ambaye haujui. Na unajua hata hao madereva wengine huku nje guys, kuna wengine baadhi yao wako tu kwa mauba, lakini wengi tu ni vitombi, wengi ni wabakaji, wengi ni wabakaji. Na siku hizi kutrust mtu ni ngumu. Kama you can imagine watu mnafanya nao kazi guys, wanakuua tu just like that. Mumeona juu hapa hivi juzi kuna msichana mwenye alikuwa anafanya na NGO, msichana kwa jina Lucy wa Maidha, aliweza kuuliwa, alidanganywa na supervisor wake ya kwamba waende Embu, kuna project wanaenda kufanya huko, wakaenda. Wakati walienda, ladies and gentlemen, aliuliwa baada ya kubakwa, akakatakatwa vipande, zikawekwa kwa karatasi, paper bag, zile paper bag zenye watu wanga wanagawiwa kwa plot za kuweka garbage, zikakatakatwa, akawekwa huko ndani na akarushwa kwa mto Sagana, my friend, akarushwa kwa Sagana River. So imagine familia yake imekuwa ikitafuta huyu msichana, lakini kwa bahati mzuri hiyo maji kule inaenda guys, definitely kuna watu lazima wataona kitu yenye si ya kawaida kwa maji, na walipo notice ni mwili wakafahamisha polisi, polisi wakachukua hiyo mwili. Na unajua polisi wanapochukua hizi miili wanaenda kwa police station waone kama kuna kesi yote imeandikishwa, na walipopata kuna kesi ya msichana mwenye alidisappear, wamekuwa wakifanya investigation. Unaona? So wakati polisi waliuliza ni nani mwenye alikuwa naye wa mwisho, wakasema ni supervisor wake. Wakasema huyo supervisor wake akuje tumtoe DNA. Sasa wamekuwa wakifanya research, research, research. Imagine supervisor DNA zake zikamatch na zile DNA zenye zilipatikana kwa mwili wa msichana. So kumaanisha huyu supervisor alimbaka na akamuua. Unaona? Na sababu ya huyo msichana kuuliwa ni gani? Hiyo NGO, ladies and gentlemen, wanga ina receive funds mingi sana kutoka ng'ambo. Hizo pesa wanga wanazitumia vibaya, wanazimisuse. Na huyu msichana alikuwa nataka ku whistleblow, alikuwa anataka kuanika kwa utumiaji mbaya wa pesa za hiyo NGO. Na kwa sababu ya hiyo wakampangia njama, ndio maana walimdanganya wa aende kwa mission na wakamuulia huko. Ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Hiyo ndio maisha ambayo Kenya sasa hivi tutapitia. Ni uchungu sana kwa mzazi, ni uchungu sana hata kwa familia. Yani ubebe mtoto hiyo miaka yote, umsomeshe hivyo vyote, usipendi hizo pesa zote kwa mtoto my friend, alafu baadaye my friend unaletewa tu news ya kwamba mtoto wako alikufa. Imagine. Na huyu ni msichana alikuwa na full of life. Huyu msichana hata mkimwangalia hata kwa picha guys, mnaona kabisa huyu ni msichana hata alikuwa na future mzuri, mtu mwenye hata amefika ng'ambo na akarudi my friend. Huyu msichana ni msichana mwenye future yake ilikuwa bright. McDonald my friend, huyu msichana amesimama mpaka nje ya McDonald. Huyu ni msichana ametembea, na niko sure hata ile career alikuwa anasomea Nairobi University ni career ambayo my friend ingeweza kusababisha huyu msichana abadilishie wazazi wake maisha ama abadilishie bwana mwenye atakuja kumuoa maisha. Lakini pombe, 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 wasichana na wanaume wenye mnanisikiliza, nyinyi young teenagers, najua pombe ni tamu, mnapenda pombe, lakini mkange mkijua ya kwamba pombe unapoikunywa hakunanga bingwa kwa pombe. Pombe hainanga ati bingwa. Ukishalewa umelewa. Na pia vile vile ukae ukijua wale watu wenye mnakunywa na wao hawa, si kila mtu anakuanga mzuri. Kuna mtu anaweza kuwa hata na wivu na wewe ya shule, ama labda wewe pia ule boyfriend mwenye una date, labda marafiki zako labda hata wana date the same boyfriend. Mtu anaweza hata kukuwekea hata sumu hata kwa pombe, ukidhaningi ya kwamba ni rafiki. Unaona, ndio ili abaki na huyo mtu. Sijui kama mnanipata. Kwa hivyo ni lazima wakati tunaenda out tunakuwa responsible. Na wale wasichana na wanaume wenye mnaenda na marafiki zenyu kukunywa pombe, lazima ukue each other's keeper. Wakati unaona mwenzako amelewa, amelemewa, make sure ya kwamba mumempeleka nyumbani safe, mmemwacha kwa nyumba before mumwache. Hauwezi peana tu mtu kama mzigo kwa taxi na unajua kabisa kabisa huyu mtu ni mlevi. Hiyo hata una risk hata maisha ya dereva.
What if huyo mtu amekaa huko nyuma alafu aamue kuamkia kiti na aanze kunyonga driver na gari saa hiyo iko kwa speed? Driver atapeleka gari kwa kichaka na inaweza hata fanya accident. Don't you see the risk? Hizo ni vitu ambazo sisi wa Kenya lazima tuwe tunafikiria kwanza. Lakini sisi wote tukishalewa pombe tunafikiria kama walevi. Ndio maana unaona vitu kama hizi zinafanyika. Lakini pale najua kama kungekuwa na mtu mmoja mwenye ako sober, sidhani kama mngeachilia huyu msichana aende peke yake hiyo siku. Anyway, ni uchungu sana, ni uchungu sana anyway kwa familia. Tunaweka familia ya huyu mwenda zake kwa maombi, na wale wote ambao pia wako na huzuni ya wapendwa wao pia vile vile tunaweka kwa maombi. Tunasema Mungu awape nguvu, Mungu awafariji kwa wakati huu mgumu mnapitia. Au vipi guys? So thank you so much guys for listening. This is Jackson 254 TV. Please leave your comment, like this video, and let us hear your thoughts regarding this issue. Au vipi guys? Let us meet on the next video. Bye bye. Jackson hapa.